Maombi yenye majibu, maombi yenye majibu. Tuliweza kuona kwamba ili maombi yetu yaweze kupata majibu tunayoyahitaji kutoka kwa Mungu, ni lazima tuishi sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na kusudi la Mungu, lakini pia tusikilize sauti ya Mungu anayesema na sisi. Na leo tutaendelea. Jambo lingine ambalo linatupa majibu katika maombi yetu tunayopeleka mbele za Mungu, uwe mtu wa imani, uwe mtu wa imani, uwe mtu wa imani. Imani inamsaidia mtu kuweza kupokea majibu ya maombi yake aliyopeleka mbele za Mungu. Na ndiyo maana Biblia inaweka wazi kwetu, ukiwa na imani ndogo tu kama punje ya haradali, unaweza kuambia mlima ung'oka na ukang'oka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anaangalia yale tunayoyahitaji. Je, tunaamini kama yeye ni mkuu? Tunaamini yeye anaweza kutenda? Katikati ya imani Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo Mtakatifu, ule mlango wa 8 mstari wa 10 hadi wa 11. Mathayo Mtakatifu 8:10 hadi 11. Neno la Mungu linasema, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Mungu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe anazungumza, anawaambia ya kwamba sijaona imani kubwa namna hii, na anatenda sawasawa na imani ila aliyoiona. Kwa unapokuwa na imani ya kila ambacho unakiomba mbele za Mungu, unakutana na majibu yako, kwa kuwa imani inakusaidia kusogeza mahitaji yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe watu wa imani, tuamini ya kwamba hata kama hatujaona kwa macho ya nyama, hata kama hatujashika kwa mikono hii, tuamini kwamba tunapokea yale tunayoyaomba. Ukiamini kwamba unayapokea yale unayoyaomba, yatajidhihirisha kwako kwa namna usiyoijua, maana Mungu anatazama imani iliyoko ndani yetu. Injili ya Mathayo 9:2. Injili ya Mathayo ule mlango wa 9 ule mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: natazama wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, na Yesu alipoona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mstari wa 3, natazama baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu ali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza mabovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema uondoke uende? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatazama imani ya wale watu. Baada ya kutazama imani ya wale watu waliomleta mwenye kupooza, anasema alipoiona imani yao, anamwambia jipe moyo mwanangu, jipe moyo mwanangu, jipe moyo. Na anamtamkiwa kusamehewa dhambi zake. Kilichomfanya atamkiwa uponyaji ni nini? Imani iliyoonekana. Haleluya! Kwa hiyo unapokuwa na imani thabiti, unapokuwa na imani iliyo hai, ni rahisi kupokea majibu, maana Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe anatazama imani tuliyo nayo. Na alipokuwa akiwatazama wale watu ambao walikuwa wanafikiri Yesu amekosea, anawaambia jepesi ni lipi? Ni kumwambia amesamehewa dhambi au Aende. Na ndipo akamtamkia uponyaji, akaondoka akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomsaidia ni imani iliyoonekana katikati ya wale watu waliompeleka kwa ajili ya uponyaji. Kwa hiyo ni mzima, ameshaona hapa hamna kitu. Hapo ndipo ambapo shetani anaongeza, lakini ukiwa na imani iliyo thabiti, Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotakiwa ni kuwa na imani iliyo thabiti ndani mwetu. Kinachotakiwa ni kuamini ya kwamba yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na unapoamini ya kwamba kwa Mungu yanawezekana, hakika utamuona Mungu. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu akageuka akamwambia, jipe moyo mkuu mwanangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona saa ile ile. Kilichomponya pale si kwamba aliomba, kilichomponya ni imani aliyokuwa nayo kwamba nikimsogelea Yesu, nikishika pindo, nikigusa tu nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile imani iliyokuwa ndani yake ndiyo iliyomponya. Yesu akamtazama, akaona imani, akamwambia, jipe moyo mwanangu, imani yako imekuponya. Tunazungumza habari ya maombi yenye majibu. Maombi yenye majibu yanatokana na imani yako. Ukiwa umekata tamaa, hayo maombi hayana mlango. Ukiwa uamini, hayo maombi hayana mlango. Imani yako ikiwa hai, unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na imani iliyo hai, tuamini ya kwamba yale tunayoyaomba tunayapokea. Tukiamini ya kwamba tunayapokea, hakika tutayapokea. Injili ya Mathayo 9 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema hivi: ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate, mpate. Kwa kadri ya imani yenu mpate. Yaani anawagusa macho, anawaambia kwa kadri ya imani yenu mpate. Kwa kipimo cha imani ulionayo upokee. Kwa hiyo watu wanaweza wakapokea tofauti tofauti, wote mkaomba, huyu akapokea, huyu akakosa. Kwa nini? Kwa kadri ya imani yako, sawasawa na kiwango cha imani yako ulionayo. Kwa hiyo ukijijengea tabia ya kuwa na imani, utapokea majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Alipokea sawasawa na kadri ya imani aliyokuwa nayo. Sasa wakati mwingine tunaomba wote kwa pamoja, wengine wanapokea, wengine hawapokei. Kwa nini? Kwa kuwa imani zinatofautiana. Sasa wewe unatakiwa ujitahidi kumwomba Mungu aongeze imani yako. Imani yako ikiongezeka, ni rahisi kupokea majibu ya mahitaji ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi kumwomba Mungu ili aongeze imani zetu. Imani zetu zikiongezeka, ni rahisi sana kupata majibu ya Mungu. Injili ya Mathayo 15:28. Injili ya Mathayo 15:28. Neno la Mungu linasema hivi katika ule mstari wa 28. Anasema, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Vile alivyotaka yeye, vile alivyodhamiria moyoni, vile alivyohitaji, kila alichokitaka kitokee kwake. Yesu anamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Kwa hiyo nini? Kwa hiyo iwe kwako kama utakavyo. Maana yake imani yake isingekuwa kubwa, asingepokea yale aliyokuwa anayahitaji. Kwa hiyo ameambiwa iwe kwako kama utakavyo. Kwa nini? Kwa kuwa imani yake ni kubwa. Kinachotusaidia tuwe na maombi yenye majibu.
Jibu ni pamoja na kuwa na imani iliyo thabiti. Lazima uwe na imani, uamini kwamba ninaenda kupokea. Ukiamini kwamba naenda kupokea, hakika unaenda kupokea. Usipoamini, ukiwa na wasiwasi, shetani anashikilia. Injili ya Mathayo 17:20. Injili ya Mathayo 17:20. Neno la Mungu linasema hivi katika ule mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala haitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Chochote utakachokiomba kitafanyika sawasawa na imani ulionayo. Anasema tunakosa kwa sababu ya uhaba wa imani zetu. Kwa hiyo tukimwomba Mungu atuongeze imani, na tukiwa na imani kubwa ndani mwetu, tutafanya mambo makubwa kuliko vile tunawaza ya kwamba hatuwezi. Anasema hakuna lisilowezekana kwenu, sio chochote, yaani hakuna kisichowezekana. Kwa nini? Kwa ajili ya imani kubwa ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kumwomba Mungu atuongezee imani. Injili ya Mathayo 21:21. Injili ya Mathayo mlango ule wa 21 mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima ung'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Msipokuwa na shaka, wasiwasi, hofu, kukata tamaa. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaondoa majibu tunayotarajia kutoka kwa Mungu. Ila tukiwa na imani iliyo hai, imani yenye nguvu, imani kubwa, tunayapokea yale yote ambayo Mungu amekusudia kutupa. Marko 2:5. Kitabu cha Marko mlango ule wa pili, mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Inafanana na ile tuliyosoma kwenye Injili ya Mathayo. Kwa bado Mungu anaonyesha ya kwamba kutokana na imani kubwa tulio nayo yanawezekana kutendeka mambo makubwa ya ajabu. Tunaona kwenye Injili ya Mathayo, tunaona tena kwenye Injili ya Marko, bado msisitizo wa imani unaonyesha kupokea uponyaji. Marko 5:34. Marko 5:34. Neno la Mungu linasema hivi: akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Kwa nini? Anamwambia imani yako imekuponya, na uwe mzima na usiwe na msiba wako tena. Hapo ambako umefika mahali unaona changamoto ulionayo ni anguko, changamoto ulionayo ni msiba, changamoto ulionayo ni maumivu, unatakiwa usikate tamaa, uwe na imani ya kwamba Mungu anakuondoa hapo. Ukiwa na imani ya kwamba Mungu anakuondoa hapo, hakika hautakaa tena katikati ya hayo maumivu, hautakaa katikati ya huo uchungu, hautakaa katikati ya huo msiba, maana anasema oh, uwe mzima kwa kadri ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kumalizia tupate muda wa kuomba. Kitabu cha Luka Mtakatifu ule mlango wa 7. Luka Mtakatifu Ule mlango wa 7 mstari ule wa 50. Luka Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 50. Neno la Mungu linasema, akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Kwa hiyo imani inatuokoa hata katika mitego ya adui. Unapopita mahali ambapo unaona hapa kwa kweli ni hatari, wewe imani yako ikiwa hai kwamba hata kama kuna mbwa mwitu napita, hata kama kuna wanyama napita, hata kama kuna mitego napita, Mungu anakuwa pamoja na wewe, akitazama imani yako naye anakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, imekuokoa, imekuponya, imekuondoa kwenye mitego, imekuondoa kwenye dhambi, imekuondoa kwenye maumivu, imekuondoa kwenye ugonjwa. Kilichofanya ni nini? Imani aliyokuwa nayo yule mama. Na Mungu atusaidie ili tuweze kuishi sawasawa na imani ambayo Mungu ametupa. Amen.